Tena katika kipindi kijacho. Dkt. Samia oye! Lakini kwa nini wamefanya hivyo? Ni pamoja na mengi yaliyofanyika. Leo hii mimi nilikuwa naangalia fedha zilizotoka katika idara moja tu ya elimu. Katika kipindi cha miaka 4, Mheshimiwa Rais Samia amewekeza jumla ya shilingi bilioni 257 katika elimu. Mama Samia oye! Na imelipa. Uongo kweli? Niwaeleze kwa nini imelipa. Mwaka 2001 ufaulu shule ya msingi ilikuwa 70%. Mwaka uliopita 77%. Nani kama Mama Samia? Ufaulu katika darasa la 4 mwaka 2001 ilikuwa 84%. Mwaka uliopita ni 87%. Nani kama Mama Samia? Ufaulu kidato cha pili mwaka 2001 ilikuwa 87%. Mwaka uliopita 89%. Nani kama Mama Samia? Kidato cha 4 matokeo yaliyotoka tulikuwa tuna ufaulu wa 81%. Fedha zile Mheshimiwa Rais ametoa, elimu bila malipo, lakini na miundombinu aliyoboresha, tumepata ufaulu wa 89%. Nani kama Mama Samia? Lakini kidato cha sita amekuja kijana wetu hapa kusoma ushairi. Kidato cha sita tulikuwa tuna ufaulu wa 99.6%. Mwaka uliopita tumepata ufaulu wa 99.9%. Mama Samia oye! Makofi kwa Mama Samia.
Mheshimiwa Rais akaamua kuwajengea hospitali mpya ya wilaya. Leo Mkinga wanayo hospitali mpya ya wilaya. Mnafahamu pamoja na uchanga wa wilaya ya Kilindi, toka Kilindi ilipoanzishwa hatukuwa na hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais akaamua kupeleka hospitali ya wilaya kwenye wilaya ya Kilindi. Tunayo hospitali mpya kwenye wilaya ya Kilindi. Mtakumbuka kwenye wilaya ya Muheza, pamoja na ukongo wake wa wilaya ya Muheza, lakini hatukuwa na hospitali ya serikali pase. Tulikuwa na hospitali teule ya taasisi ya dini ambayo serikali iliteua kwa wanafanya nayo kazi kwa karibu. Lakini serikali ikaamua kuwekeza kujenga hospitali ya serikali. Tunayo hospitali mpya kwenye wilaya ya Muheza inayoitwa Daktari Samia Suluhu Hassan pale Muheza. Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuiboresha huduma ya afya kwenye vijiji vyetu kwa kujenga zahanati, kwa kuboresha huduma ya afya kwenye kata zetu kwa kujenga vituo vya afya, kwa kuboresha huduma ya hospitali ya wilaya kwenye wilaya zetu kwa kuboresha hospitali mpya za wilaya, lakini pia kujenga hospitali mpya za wilaya kwenye wilaya ambazo hazikuwa na hospitali ya wilaya. Hayo ndiyo yaliyofanya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa wakaamua kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa urais katika uchaguzi.